Vichaka. Ukiwapata kwenye mapagara watabeba mapagara. Yule sasa mtoto hashikiki shuleni, hata hakamatiki. Huyu mtoto yuko, ulimpata pataje? Ameni, ameni, ameni. Ulimpata pataje? Hivi unajua kuna watu wamezaa watoto hata hajui baba yake ndio yupi halisi. Nikuketa. Mtoto nafikiri amwangalia uzuri ngeni kuketi kucheiburo ili kalija achora. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza anza na mstari ule wa 4. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza anza na mstari wa 4. Naomba tusome hapo tuone kama ni kweli alipatikana kwa maombi. Samueli, sifa ya kwanza Samueli alipatikana kwa maombi. Kwa tujifunze kupata watoto wetu kwa maombi. Amen. Katika hali ya kumpendeza pasipo kutenda dhambi. Tuliangalia rafiki yetu anayeitwa Enoko kwamba yeye alimpendeza Mungu na hata kabla ya gharika Mungu akaona vema amtwae asiingie kwenye adhabu kwa ajili ya ile adhabu. Gharika ilikuwa ni adhabu kwa ajili ya waliotenda dhambi. Kaona huyu hapaswi kuingia kwenye adhabu hiyo, akamtwaa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Kwa unaona kabisa kwamba unapomjua Mungu, unapomwishia Mungu, Mungu anakuepusha na majanga mbalimbali. Tuko pamoja kanisa. Hata kama kuna adhabu zinatokeza katika nchi, lazima Mungu anakutenga na ile adhabu ambayo anaadhibu wale waliomkosea. Na kutenga. Ziko faida nyingi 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 za kumjua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tukaangalia tukasema kwamba kumjua Mungu ni kutenda mapenzi ya Mungu, yani kutenda mapenzi ya Mungu yote unayopaswa kutenda na kumtumikia. Tuliangalia katika Wagalatia kutenda mapenzi ya Mungu yote tunayopaswa kutenda na kumtumikia. Huko kunaonyesha kabisa kwamba huyu mtu anamjua Mungu. Lakini pia kumjua Mungu ni kumpenda Mungu. Hii inamalizia leo. Kumjua Mungu ni kumpenda Mungu. Kumjua Mungu ni kumpenda Mungu. Nikasema kwenye tafsiri za lugha za kawaida huko duniani unaweza kukuta tofauti sana na tafsiri ya kibiblia. Kumjua Mungu ni kumpenda Mungu, ni kumpenda Mungu. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 4. Mtu mmoja nitashukuru akinisaidia kusoma. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4. Kumjua Mungu ni kumpenda Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe.
Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Kwa kumpenda Mungu ni kumjua Mungu ni pamoja na kumpenda Mungu. Tuko pamoja kanisa. Unakuta tena anasema hivi pale mwishoni nimejumlisha na kusema kumjua Mungu ni zaidi ya kuokoka na ni zaidi ya kwenda kanisani, bali ni jumla ya maisha ya mtu yaliyojaa uchaji. Hebu sema yaliyojaa uchaji. Yaliyojaa uchaji, kwa lugha nyingine kusema uchaji maana umesema hofu ya Mungu. Yaliyojaa uchaji, yaliyojaa hofu ya Mungu na kutembea katika mapenzi yake ili kuitetea imani na kuishi maisha ya ushindi. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Ni zaidi ya kuokoka ndugu zangu, kumjua Mungu ni zaidi ya kuokoka, ni zaidi ya kuja kanisani. Unaweza ukafikiri mtu anaenda kanisani amemjua Mungu. Tuna watu wanahudhuria vizuri tu ibada, lakini maisha yao hayaendani na imani tuliyo nayo. Mpaka unafika mahali, jana nilikwambia kwamba kuna wakati mwingine mtu anashika Biblia, unashangaa tu mataifa wasiosali sasa, hey, huyu naye anasali huyu. Amen, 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 amen. Wale waliokuwepo jana nipungie mkono namna hii. Asante, asante. Asante, mmejitahidi leo. Naona wengine wamekuja na daftari, ingawa Biblia bado. Mmejitahidi. Hebu jipigieni makofi wenyewe. Mmejitahidi mwenye. Pakupongeza tu tunapongeza. Tuna huku kila siku. Tutakuwa tuna dhambi za kuwaonea watu. Bado tu Biblia tu, Biblia ndio bado. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Ni zaidi ya kuja kanisani ndugu zangu.
Kwa nini nasema ni zaidi ya kuja kanisani? Mimi na mchungaji kidogo kwenye wito wetu hatupishani sana, muda tulioanza utumishi hatupishani sana na mchungaji pale. Hatujapishana sana. Karibu tulifuatana tu kwenye kuitwa kwetu. Lakini kwa muda wote tuliokaa kanisani, hata mchungaji atakwambia, unaweza ukashangaa tuna Wakristo wengine miaka 20 yuko kanisani, afu anaendelea kunywa pombe. Huyu atakuwa anamjua Mungu? Miaka 20 yuko kanisani, bado anakunywa nini? Anakunywa pombe. Mwingine miaka yote 25 mingapi yuko kanisani, hajaacha uzinzi, hajaacha. Anaendelea na uzinzi. Na wengine wana mitala bubu. Unajua mitala bubu? Yaani mitala ambayo sio rasmi sana. Ile ya chini chini ile. Wana mitala bubu. Sasa tunasema huyu mtu anamjua Mungu. Na sio hivyo, tuna wengine ni washirikina. Yaani kanisa linakusanya wa kila aina. Mpaka siku moja mahali fulani nikasema sijui nifunge mlango nifanye majaribio, tuanze kuomba kwamba Mungu hebu shuka tukague. Tukague. Yaani kabisa nikasema sijui nijaribishe, tufunge alafu tuingie kwenye maombi. Alafu nakuwa nimechukua dozi ya siku 7 kwenye mfungo. Tunakwenda na hiyo dozi, alafu siku ya mwisho tunafunga milango yote. Alafu tunamwambia mzee, teremka ufanye rehearsal hapa. Kagua hili gwaride lako. Tunakusanya ilizi. Tunaweza tukajikuta tunakusanya ilizi. Na ilitokea mahali fulani, mtumishi mmoja wa South Africa alikuwa anaendesha semina. Na yeye hakusema, hakutangaza, ila nguvu za Mungu zilimuongoza kufanya hivyo. Akaomba, akasema jamani naomba mfunge milango. Wakati wanaomba kama alivyoomba na jana. Akamwambia Mungu teremka utukague. Watu wanatembelea matumbo hivi. Abakunyungura babu tusigitogusa na wakufanya hivyo, anasema toeni miungu yote, toeni. Aitumia kile kitabu cha Mwanzo 35, anasema wakampa Yakobo miungu yote iliyokuwa masikioni mwao, sio nini hivyo vioni, wakakusanya kusanya. Isigito ilizi zilijaa. Walikusanya ilizi za kutosha. Ndugu zangu, nataka kukwambia, si kwamba nafedhehesha kanisa, lakini nataka nikwambie hivi, tusijiliwaze kwamba mtu akiingia kanisani amemjua Mungu. Tuko pamoja kanisa? Kuna mtu anaweza kuweko kanisani hamjui Mungu. Hivi hujajua kwamba kuna watu hata hawajabatizwa wanapenda kusikiliza kwaya? Anapenda kweli. Kuna mashabiki. Alafu wengine hata wakiwasema vibaya Wakristo wanachukia kabisa. Sasa mimi Wakristo nawaaminia. Nawaaminia, lakini yeye mwenyewe hajaamini Yesu. Hata hajabatizwa. Ameni, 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 ameni. Watoto. Nimezaa naye watoto watatu. Kumwacha mwanaume hapendi, ila kanisani na kwenyewe anapenda. Kwa anapenda mume wa mtu na kanisani anapenda. Kwa ndugu zangu, nataka nisisitize hivi, Mungu atusaidie. Tusifikiri mtu kufika kanisani ndio kumjua Mungu. Ameni, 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 ameni. Kumjua Mungu ni zaidi ya hapo. Tuko pamoja kanisa? Kumjua Mungu ni pamoja na uchaji wetu. Ni pamoja na hofu ya Mungu ndani yetu. Hofu ya Mungu manake ni kutokupenda kufanya Mungu asiyotaka tufanye. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Tutakapoangalia vijana waliosimama wamekuwa ushuhuda katika Biblia, utaona kuna watu walijikatalia kabisa, hey, hey. Naende kwa bibi, naanzaje dhambi? Naanzaje? Kwa nini alikuwa anakataa kufanya dhambi? Kwa sababu hofu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Ni zaidi ya hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Hebu tujiridhishe mifano michache ya wenzetu waliomjua Mungu na wakamwishia Mungu kwenye Biblia yetu. Wanaweza wakawa mfano wa kuigwa au wakawa sababu pia ya kututia moyo sisi katika kusimama kwetu, tukijua wako waliotangulia, waliosimama na Mungu kwa usafi wa imani yao. Mungu, mbingu zikawashuhudia, jamii ikawashuhudia, lakini hata wao wenyewe wakashuhudia upendo wao kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nitazungumza hivyo na nina imani kesho tutaanza kuzungumza kidogo. Tutaanza sehemu ile ya namna ya kujiandaa kesho yako kuwa nzuri kuliko jana yako. Tuko pamoja kanisa? Siku hizi mbili nimetamani twende katika swala la imani, lakini kesho tutazungumza habari ya uchumi. Amen, amen, amen. Naomba hata kama yuko nyumbani ni mtu mzima unamjua na nini, mwambie tu afike tuzungumze kidogo. Tuko pamoja kanisa? Kuna wakati mwingine tunaweza kufikiri tuko vizuri kiuchumi, kumbe kuna hatua hatujaifikia. Mimi huwa napenda kujifunza, napenda kujifunza. Na huwa siridhiki sana kwamba nilipofikia ndipo panapopaswa niwe. Natamani niwe zaidi ya pale. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mamangu alinitembelea juzi, nilicheka kweli. Sasa nikamwambia shamba moja limetoa mahindi gunia 64. Sasa hey, 64 magunia. Sasa nashangaa wakati mimi najua nimepata hasara. Yeye anaona nimevuna. Alafu mimi naona sijavuna, maana sio kiwango nilichopaswa kuvuna. Ujue kuja bandi kuswila kuti 60. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Mimi huwa napenda kujifunza zaidi. Kwa naomba hata kesho tufike, hebu tukumbushane mambo kadhaa, mambo kadhaa. Kama Wakristo sisi ndio tunatakiwa kuwa vinara. Ameni, ameni, ameni. Tunatakiwa kuwa nuru katika kila kona. Ameni, ameni, ameni. Mimi natamani kuona vijana wa miaka 18, miaka 20 wanamiliki majengo ya nguvu, wanamiliki pengine hata bajaji 20, 30. Alafu kesho yako inakuwa nzuri kuliko jana yako. Ameni, ameni, ameni. Mwingine ameniangalia kitu mchungaji, na kumiliki utamiliki tu dada. Utamiliki tu, wewe hudhuria semina alafu nitakupa mbinu rahisi. Ameni, ameni, ameni. Ameni, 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 ameni. Hata dereva wangu huyu alicheka wakati namwambia, mwaka mmoja huu ukipita wa pili inabidi nitafute gari ya mizigo kwa ajili ya shughuli nilizo nazo. Aliniangalia usoni. Akasema, mchungaji, mambo yako huwa naongeaga hivyo hivyo alafu yanakuwa. Kwa sababu ndani nina dhamira njema. Alafu mimi siangalii mazingira niliyo nayo kwa wakati huo, huwa naangalia nguvu niliyo nayo kwa Mungu. Amen, amen, amen. Na ninaaminia katika kuomba na kujituma. Kuomba na kufanya nini? Na kujituma. Alafu najua nikiomba nikijituma, mbingu zinafungua milango. Amen, amen, amen. Hata ukihitaji, siku moja nimwambia mama moja sana, mtu mzima huyu, nikasema ukihitaji watoto wakusaidie, anza. Usiwasubiri waje. Hawataanza kuja. Kuja kujengea nyumba, anza kufyatua. Wakishapata tu taarifa, hey, mama kwenu alipa kufyatua mapambo nikutwalie. Yaani ukisubiri tu kwamba atanijengea. Nebisie bali kumbwani. Wana majukumu na wenyewe Dar es Salaam waliko. Wana mambo yao Arusha. Lakini ukishabeba feremu na fyatua, wasikie mama na utu uzima ule ameinama na tofali 20. We mama, we kulondufile kwa mapamba. Ele sisi akufyatulile. Na barondaga. Amen, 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 amen. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kwa kesho tutapita kwenye topic hiyo. Lakini leo tuangalie ndugu zetu waliotutangulia. Tuanze na mtu mmoja anaitwa Samuel kwenye Biblia. Anaitwa Samueli. Samueli. Tuanze naye. Yeye alivyomwishia Mungu, alivyomjua Mungu tangu ujanani na nini kilichoendelea mbele yake. Tuangalie na amekuwaje mfano wa kuigwa. Kuna vitu gani vizuri ambavyo tunaweza kuvipata kwa Samueli. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Sifa ya kwanza ya Samueli, alipatikana kwa maombi. Ndio maana nasema vitu hivi ni muhimu sana. Hata tunapooa, tunapoolewa, jifunze kupata watoto kwa njia ya kimungu. Wanabebeshwa vitu vya kimungu ndani yao. Ameni, ameni, ameni. Ukijifunza kupata vichakani, watabeba vichaka. Nimekosea, naona watu wamenuna. Ukijifunza kuwabeba, ukipata watoto vichakani, wanaweza kubeba vichaka. Hata kama mmenuna, narudia tena. Nasema hivi, ukiwapata watoto vichakani, watabeba vichaka. Ukiwapata kwenye mapagara, watabeba mapagara. Yule sasa mtoto hashikiki. Shuleni hata hakamatiki. Huyu mtoto yuko, ulimpata pataje? Amen, amen, amen. Ulimpata pataje? Hivi unajua kuna watu wamezaa watoto hata hajui baba yake ndio yupi halisi. Nikuketa. Mtoto nafikiri amwangalia uzuri ngeni kuketi kuti iburo ili kalija achora, kalija achora. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza anza na mstari ule wa 4. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza anza na mstari wa 4. Naomba tusome hapo tuone kama ni kweli alipatikana kwa maombi. Samueli, sifa ya kwanza Samueli alipatikana kwa maombi. Kwa tujifunze kupata watoto wetu kwa maombi. Amen, amen, amen. Angalia Samueli wa kwanza ndio mlango wa kwanza mstari wa ule anza mstari wa 4. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 4. Ndio mtumishi.
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari kuanzia mstari wa 4.
Ndio.
Na huu unasema, hata siku ile Ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula?
Ndio.
Kwani moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Ndio.
Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Endelea.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kulikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa
Jitahidi sana watoto wako kuwapata kwa njia za Mungu. Ninajua tumekuwa tukiomba na watu kadhaa. Kuna watoto wengine wamezaliwa katika mazingira ambayo wamewatesa wazazi wao. Amen, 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 amen. Mpaka wengine unaombea, unaanza kumuuliza huyu mtoto alizaliwa zaliwaje? Na wakati huo zinawatesa kwa sababu kuna kwa lazima kuwe na connection na kula alikompata. Sikia, wengine wanaenda kwa mganga wa kienyeji anamwambia kalete kuku, kalete hii. Anapomkata yule kuku, ile damu ikimwagika, damu imebeba uhai. Kwa damu, ile damu ndio inamfanya kwamba huyu mtu aingie kwenye ulimwengu wa roho. Tuko pamoja kanisa? Hivi vitu nafikiri mmejifunza sana habari za damu, damu kumuingiza mtu kwenye ulimwengu wa roho. Na sadaka, anayepokea sadaka na anayetoa sadaka kunakuwa na muunganiko wake. Na ndio maana sio mwepesi kupeleka sadaka zako kila mahali usipopajua. Amen, amen, amen. Na ninasema hili, ninajua sana Wakristo na zaidi sana Mbeya tunaingiliwa kupita kiasi. Wakati mwingine tu unamwona mtu anakuambia, ah, yule mtu anaombea, yule mtu yuko vizuri, wewe unabeba sadaka yako. Sadaka inakuunganisha na Mungu aliye naye. Kama anatumikisha na miungu, ile miungu itakuwa na nafasi kwako. Yaani ni automatically miungu inakuvamia. Kwa ni vizuri kuwa makini sana. Ukiunganishwa na nguvu ya mganga, lazima huyu mtoto hawezi kuwa salama. Ile sadaka itakuwa inadai. Lazima inadai. Na sadaka huwa inadai sadaka nyingine. Tuko pamoja kanisa? Ndio maana hata tunaposema tuombee taifa letu, tuombee amani, tuombee nini? Unajua wakati mwingine fuatilia kwa mfano hata nchi ya Kenya. Tunasikia mpaka sasa kuna maandamano na watu wanakufa. Ni kitu ambacho kinasomeka katika hali ya kiroho, sio katika hali ya kimwili. Aliyeingia kwanza aliingia kwa damu, anaingia kwa pili, anaingia kwa damu. Atakayekuja mwingine ataingia kwa damu. Na watamwaga damu wasipopatikana mahali pa kuikatisha ile damu isiendelee kudai damu. Kila atakayesimama madarakani damu itamwagika. Unanisikia kitu naongea? Nisalimie namna hii, salimie namna hii. Kwa wakati mwingine hata tunaposema tuombee nchi, kuna vitu tunataka tuvikate visiwe na mizizi ya kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kuna mtumishi mmoja nimekutana naye juzi, amenishangaza sana. Anasema alienda kampuni fulani kwenda kufanya kazi. Alipokwenda kwenye kampuni ile akaambiwa hivi, akasema, unajua mwenzako aliyekuja kufanya kazi hapa, jiangalie sana na house girl wanaokuwepo hapo kwa huyo mama. Aliondolewa na house girl, jiangalie sana. Anasema akacheka tu. Akaona sasa house girl mimi ananihusu nini? Aliyeondoka alitengenezewa mazingira ya kuondoka na house girl. Ameenda ameenda ameenda, naye alikuwa na sali, alikuwa naomba na nini, lakini anasema sikuchukulia serious ile jambo. Alipofika baada ya miaka miwili akaja kuondolewa na house girl. Unanielewa kitu naongea? Amen, amen, amen. Nisalimie namna hii, salimie namna hii. Kuna usharika mmoja ambao pia alipata shida sana. Waliondoka mchungaji, walimuondoa kwa shida. Akaja mwingine wakamuondoa kwa shida. Akaja mwingine wakamuondoa kwa shida. Na hakuna kilichoendelea zaidi ya wachungaji watatu. Wanakuja kustuka mchungaji wa nne anaingia. Unanielewa kitu naongea? Kwa ile roho inadai. Tabia ile inadai. Kuwa makini sana unazalije watoto wako. Alafu hakitaishia kwako, hata wao kitavuka.
Zile sadaka walizopeleka kwa mganga kwamba umbije ndiko kama bana nazaa watoto wanakufa, nisaidie, nisaidie. Anakusaidia kweli, lakini kile kitu hakiishii kwako, kinavuka, kinaenda kizazi cha kwanza. Sipopatikana wa kufuta, inaenda kizazi cha pili, itaenda kizazi cha kwanza, cha tatu, mpaka cha nne, inafuatilia. Unanielewa kitu naongea? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane namna hii kama tuko pamoja, tusalimiane namna hii. Kwa hiyo tunaangalia kwamba umuhimu wa mtoto kupatikana kwa maombi unatengeneza kuwa baraka juu ya maisha yake na safari yake huko mbele anapoendelea, lazima vitu vya kimungu vitatokea kwake. Sifa ya pili ya Samueli, sifa ya pili ya Samueli. Nataka kuona wenzetu vijana waliotangulia katika Biblia walivyomwishia Mungu wanaweza kuwa pia sababu ya sisi kutusaidia kung'ang'ana na Mungu. Sababu ya pili, sifa ya pili, akiwa tu ameachishwa kunyonya, alipelekwa au tunaweza kusema alikulia hekaluni. Sifa ya pili, Samueli alikulia hekaluni. Hebu sema alikulia hekaluni. Hebu sema tena alikulia hekaluni. Bwana Yesu, inatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Tusalimiane namna hii kanisa, tusalimiane namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haya maombi nimeyafanya kama sehemu tatu tu kwa ajili ya namna ya kuwaacha watoto wetu, vizazi vyetu madhabahuni. Nilipokuwa nafundisha somo la hatima njema ya wewe na vizazi vyako, kwamba liishi kusudi la Mungu likufikishe kwenye hatima njema wewe na vizazi vyako. Nikiwa pale Dar es Salaam, wakati tumekusanyika wanawake kutoka mikoa mbalimbali, nikiongoza yale maombi, niliona kina mama wakimwaga machozi sana. Namna gani tunaweza kuwafanya watoto wetu wawe mbegu njema ya vizazi vyema vitakavyoendelea kwa nyakati zilizo mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukapita kwenye eneo la namna ya kumkabidhi Mungu watoto wetu. Kwa wakati mwingine tunafikiria tulishawabatiza watoto, walishapata kipaimara, tunaishiaga hapo. Tuko pamoja kanisa. Lakini nikwambie mtumishi wa Mungu, hata kama siko rasmi kwenye somo hilo, sadaka inaweza kumkamata mtu akakaa mahali fulani. Amen, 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 amen. Sadaka inashika. Sadaka inaweza kufanya mtu akumbukwe. Na Biblia imetuwekea wazi hata kwa habari ya Matendo ya Mitume anasema sala zako na sadaka zako Kornelio zimekuweko mbele zangu, zimekuwa ukumbusho. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kwa unaona kwamba alikulia hekaluni, na hakukulia hekaluni tu kwamba alikuwa anapenda yeye mwenyewe kwenda hekaluni. Nashukuru kwamba wengine mpo ni watu wazima na mna watoto wenu, lakini wazazi, yule Hana hakuona vema kwamba huyu mtoto alimuomba Mungu akasema, naliweka nadhiri kwamba ukinipa Bwana huyo mtoto utamleta mikononi mwako akutumikie. Na wakati anamkabidhi kitu nilichojifunza kipya kwangu, hakumkabidhi tu kwamba amekabidhi mtoto, akapeleka sadaka imshikilia kae madhabahuni. Haleluya! Tena sadaka ambayo yamkini sijui kama mimi na wewe tumeitoa kwa namna hiyo, sadaka kupeleka mtoto. Mtoto anatishwa kunyonya, mtoto tunampeleka kwenye ubatizo. Wakati mwingine hata tunabatiza watoto wetu, sadaka inakuwa ya kula zaidi, ndio tunakula zaidi kuliko sadaka. Kwenye tusherehe tunajitahidi, na nguo za kuvalisha watoto tunajitahidi, lakini sadaka kusema we kiara ndo liko unengolelu mwana huyu, nitunzie mtoto huyu, nilelee mtoto huyu, mtoto huyu awe na hofu yako Mungu, awe na nguvu yako Mungu. Unampeleka mtoto na sadaka yako. Fikiria ng'ombe watatu, yule mwanamke anaswaga kwenda kupeleka mtoto madhabahuni. Haleluya! Anapeleka mtoto na ng'ombe watatu. Sijajua hivyo vipimo vya kwao, na pefa ya unga na mafuta. Anampeleka mtoto madhabahuni, anasema Baba, naliahidi, nilisema nitakuletea. Tena kwenye nadhiri hakusema nitaleta na ng'ombe, alisema nitamtoa mtoto, lakini anasema huyu mtoto ili asitoke madhabahuni, sadaka itamshika. Haleluya! Na sio Eli aliyemwambia ukalete sadaka, yeye mwenyewe rohoni alijua kwamba sadaka itamfanya tulie madhabahuni, itamfanya kae madhabahuni, sadaka itamfanya siondoke madhabahuni. Hii sadaka itamshikilia, atakuwa na connection na huyu Mungu, itamuunganisha na nguvu za Mungu. Sikia, nisikilize vizuri. Katika watumishi wa wakati wa Samueli hakutokea mtumishi aliyemwishia Mungu kwa usahihi bila tuhuma isipokuwa Samueli. Amen, amen. Ni Samueli pekee yake. Mpaka anakabidhi madaraka. Kuna kitabu changu kimeandikwa Nguvu ya Ushuhuda, nimemwandika sana kwenye kile kitabu. Mpaka nakabidhi madaraka, anaondoka. Mimi sijui na sijawahi fanya popote nilipohama. Lakini yeye anapokabidhi anaita makutano wote kama hivi tulivyokaa hivi.
Anasema ninaomba mshuhudie mbele za Mungu na mbele zangu, kama kuna mtu nilichukua rushwa kwake, kama kuna mtu sikumwamua kwa haki, semeni mbele za Bwana, mbele za Masia wa Bwana, ili nipate toba mbele za Mungu. Unajua wale makutaniko ya Israeli hawakuwa watu 1000, walikuwa ni watu wengi sana. Wote wakatamka kwa nia moja, hasha Bwana, hukutukosa kwa lolote. Yaani kabisa kabisa. Na kwa wana wa Israeli ilikuwa ni wawazi, ukikosea manake kwa sheria zao zilikuwa zinaamuru mtu apigwe mpaka afe. Anasimama mbele zao na watoto wake akasema, tuko hapa, tulikosea kwa lipi? Tulikosea yupi? Yupi hatukumwamua kwa haki? Wapi tulipokea rushwa? Wapi tulienda hivi? Semeni mbele za Bwana, muwe wawazi. Kusanyiko zima akasema, hasha Samueli, hukutukosa. Akatoka madhabahuni pale. Ameni, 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 ameni. Kitu ambacho pengine mimi na wewe hatuwezi kusema kwamba hey, abangino lolo wabukuti una bale kwa mbiuti. Watanyosha vidole, lakini alikuwa mwazi. Nini kilimfanya aishi kwa usahihi, kwa uaminifu mpaka anakufa? Haleluya! Mpaka anakufa. Amekalishwa, amekaa kwenye uchaji, hofu ya Mungu imekaa ndani ya Samueli mpaka anaingia kaburini. Nini kilimkamata? Mizizi aliyokuwa nayo ya imani. Alipataje? Alipata kutokana na njia aliyozaliwa, lakini hata kudumu mbele za Bwana tangu ujana wake. Hofu ya Mungu aliyokuwa nayo tangu ujana wake. Ni kijana pekee aliyeshikizishwa sauti ya Mungu akiwa kijana mdogo. Anajua kumsikiliza Mungu. Mpaka anakimbia anasema, unaniita Eli, unaniita? Anasema hapana, sijakuita. Eli, unaniita? Baadaye Eli akagundua, huyu kijana anaitwa na Bwana. Akasema, Samuel, sikia, ukisikia tena sauti mwambie nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Haleluya! Kitu cha pekee. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Najiuliza swali, hata sisi katika ujana wetu, wengine nilikuwa naongea mahali fulani sana, mchungaji, hata kusema Mungu anasema mimi sijui, ila yuko kanisani. Na inawezekana hata hapa tupo hatujajua hata kuisikia sauti ya Mungu, Mungu huwa anasemaje. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen kanisa. Lakini inapaswa tuijue sauti ya Mungu.